Naye hata sijui yuko wapi mjomba. Mjomba!
Oho.
Ah. Unaangalia michai chai yako?
Bana we, kuna watoto wanacheza cheza huku basi ndo wananikera kweli, na sijui kwa nini mnashindwa kuangalia huku.
Ah, huko muda mwingi.
Huku watoto wasifike bwana, huku bondeni bwana, lolote linaweza likatokea ikawa shida. Sawa? Kweni makini sana na watoto bwana huku. Huku hatari huku.
Anaweza kaja kuumia bondeni huko.
Tena kama yule saili muangalie kweli huku anarukaga rukaga sana huku. Pabaya bwana.
Ah, sawa mjomba.
Hapo angalieni hapo jinsi ya kufanya.
Sasa mjomba,
Huo mwembe huo mjaweka vizuri hapo. Ah, jamani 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 jamani. Kuna siku nyinyi mtakuja kulia hapa mnavyotaka maembe. Ulikuwa shida gani?
hivi mjomba hujarudi hata na kipasta?
Nimeuli nacho.
Ah, mara njaa imenikongoli kinoma noma yani mjomba wangu mpaka nikaanza kukumbuka
Ungepika ule, mimi nishakula. Mimi nishakula. Si ndio nimekaa huku nilikuwa nakula.
huku.
Si nilikuwa nimekaa sio nini nimenunua chips yai na kidali.
Ah!
Nimekaa hapa.
Kwa mjomba umekuja kugonga huku peke yako?
Mimi niko peke yangu au mimi niko na mke wangu ndani bwana?
Jamani, si mimi hapa mjomba wako?
Unga hamna?
Mjomba, muda mwingine na mimi nalegeza hata ulimi.
Nini?
Nalegeza hata ulimi chips yai.
Wewe wa kiume, sawa? Wewe wa kiume, hiyo mambo ya kulegeza legeza ulimi achana nayo.
Ah.
Wewe wa kiume.
Haya mjomba wangu.
Mwanaume anatakiwa ukaze, kula ugali, kula dona, ndio maana imejaa pale viroba viko vitatu vile vya dona. Kula sana dona. Na dagaa kurusungu, unaweka nyanya chungu pale, bilinganya, bamia.
Haya bwana mjomba.
Sasa unapata vitu vizuri.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo pale wewe pika, gesi ipo, pika.
Sasa sikia basi mjomba.
Hela sina, hela sina kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu Kevo, hela inagombanisha watu. Hela inafanya watu washindwe kuzungumza pamoja. Na mimi sitaki tujadiliane sana issue za hela kwa sababu wewe bado hujaanza kutafuta hela. Sawa? Kwa hiyo vitu kama hivyo achana navyo, wewe fanya vitu vingine, sawa?
Ah, yani sio labda mimi nahitaji hela eti mjomba unigae mimi ah. Wewe si umesema umerudi na kipasta, mimi kwa njaa tu nasonga ugali na kula. Hapa kuna vitu vingine tu vya umuhimu ambavyo inabidi uvijue mjomba.
Kama
Kwa sababu huu mtaa wetu una watu wengi. Kwa hiyo ndani ya watu wengi kuna kuwaga na matukio pia ya ajabu ajabu ambayo hayajulikani julikani.
Kama
Matukio tu ya mitaani mitaani, wewe mwenyewe mjomba si unaelewa wewe si
ndio unanielekeza sasa hayo matukio ya mitaani mitaani, ya matukio ya ajabu ajabu hayaeleweki yanakuwa matukio gani haya?
kama ya nyumbani vile watu kukabwa kabwa, kuibiwa ibiwa mama.
Hao wezi ndio wanaofanya hivyo, wezi na wezi wenyewe si mnajuana? Wezi watu wote wasiokuwa na kazi wale ndio wanajipa ajira zile. Yaani mtu yoyote asiyekuwa na kazi mwizi. Yaani kama wewe hapo nikija kuambia si unaiba boda boda, si unafanyaje, sishangai wewe jela unaenda. Wewe unafanya kazi gani?
Sasa usinege kwenye malengo yao sababu nani basi mjomba.
Wewe unafanya kazi gani? Sawa, ndio umemaliza form 6 sijui chuo umemaliza. Sawa, unafanya kazi gani? Si upo nyumbani kuanzia asubuhi mpaka usiku? Si upo?
Ndio nipo.
Wewe mwizi. Kwa kama kuna watu wameibiwa huko.
Yaani mimi nakaa nyumbani na mimi mwizi.
Nasemaje? Mwizi ni mtu yoyote ambaye hana shughuli ya kufanya. Wewe una shughuli gani ya kufanya? Kujipikia ugali ndio shughuli? Kuosha vyombo shughuli wakati ulikula mwenyewe? Acha mambo ya kipumbavu, mambo ya kijinga usiniambie.
Sasa umeona sasa mjomba, nisikilize basi mjomba.
Hela sina, nimekwambia Kevin.
Hatujamaliza basi.
Hela sina.
Mjomba wangu huyu, mjomba wangu huyu jamani, mjomba wangu huyu.
Haya, haya basi hapo muongee kama Ahmed Ally. Hatujamaliza. Haya. Lete mzungu.
Hao watoto wakakubali vipi mjomba wangu?
Lete mzungu.
Sasa kuna mzee hapo amekuja, yule mzee nani yule?
Ndio.
Mzee Oti. Mzee Oti amekuja hapo alinigongea, mimi nilikuwa nimelala, akanielekeza.
Yule ukimwona sehemu kaja kuna tatizo. Yaani ukimwona sehemu kaja kuna tatizo. Changamoto nini?
Na tatizo lipo.
Changamoto nini?
Sasa alipokuja pale akaniambia mjomba wako yupo? Nikamwambia mjomba ametoka kidogo, kuna mtu ameenda kuonana naye huko kwenye mishemishe zake.
Ningemwambia nipigie. Niambia nipigie simu.
Alikuwa hana salio, ndo maana mwenyewe kaja nyumbani kukubahatisha. Si unajua wazee wa zamani nyinyi mlikuwa mnabahatishana hamna simu. Sasa amesemaje? Kuna ulinzi ambao unafanywa usiku. Ulinzi shirikishi.
Sungusungu.
Sungusungu.
Ndio.
Kwa ulinzi shirikishi pia kuna hawa wachukua taka kila Jumamosi pia, sijui nini ile hapo sikumuelewa vizuri.
Ndio, ndio, ndio.
Alafu pia hata yule wa maji naye amekuja, bili ya maji tunadaiwa maji. Kwa hiyo sasa hapo yule ambaye nani yule mfaza amesema mwambie mjomba wako na atugie na sisi kipaumbele kushirikiana kwenye mambo ya muhimu ya kutoa chochote kitu kwa wao, yani kutoa hela.
Yaani hapo kama kulipa sungusungu, kulipa takataka na maji.
Maji yule nani anatudai.
Ya ujumbe mzuri ni huo wa sungusungu na takataka nini.
Sungusungu na maji. Mimi nashangaa maji, mbona mimi nakatwa kazini? Maji hela inatoka kazini, na maana kama ukiona siku nimedelay ni hela imeshindwa kuingia mapema. Ila mimi hela yangu nimeunganisha kabisa. Bima, maji, sijui nini nini yote nimeunganisha hadi luku. Ndio maana unaona mimi sinunui umeme. Kwa hiyo hela yangu ikitoka tu inajua hii inaenda kwenye luku, hii inaenda kwenye bima ya afya, hii inaenda kwenye maji. Ila kwenye sungusungu, kwenye sungusungu na takataka.
Basi yule mshenzi mshenzi yule.
Wewe hujawapa hela?
Sasa mjomba, mimi na hela gani? Wewe umeondoka umeniachia unga tu hapo na nini hicho kipasta chenye cha mboga ndo sijui umekula huku na sijui hata naenda kula nini. Sina hela mimi, nikamwambia mpaka mjomba akirudi nitampa ujumbe, kama atakuja kwako utaongea naye.
Wewe una hela hadi nguvu.
Nguvu za nini sasa?
Ndio nakuuliza wewe, hauna hela hadi nguvu hauna?
Jamani, nguvu mimi siwezi kuwa nazo muda huu, nimetoka kulala sijala kitu chochote mjomba hapa tumboni. Sina nguvu za aina yoyote hapa.
Ila kukaa tu, kukaa mpaka saa 8 saa 9 una chat unaweza.
Ah, sasa hiyo kuchati mpaka saa 8 saa 9 si vibe tu kwa kutokana na watu unaochati chati nao mjomba.
Basi wewe unatakiwa vibe lako ile ulitumie kwa faida. Zunguka na wenzio. Mimi siwezi kulipa hela sungusungu wakati nina kijana mkubwa kama wewe. Zunguka na wenzio, jiunge na sungusungu, na ikifika zamu ya taka Jumamosi shirikiana nao, tweta taka, tafuteni sehemu mnachimba, watawalipa wana vitongoji wengine. Wewe hapo unakuwa umeokoa familia yako, sawa?
Mjomba yule pale hajamaanisha mimi ndo niende nikafanya hiyo kazi kama ulivyosema.
Kwa atakuwa kamaanisha mimi.
Sio wewe, yani sisi tutoe hela.
Ndio maana nasema wewe umelipa hiyo hela.
Mimi sijampa, sina hela mjomba.
Ndio maana nakwambia wewe unatakiwa uingie kwenye jeshi la sungusungu ili utetee eneo lako. Wewe si ndio kijana ulikuwa? Jiunge na vijana wenzio pale.
Kwa hiyo yani mjomba kabisa leo unanitoa mimi sadaka nikajiunge na sungusungu nianze kuzurura nao usiku.
Kumbe wale sungusungu wanazurura wale. Hiyo hela tunaolipa tunawalipa wazurulaji. Hela tunawalipa wazurulaji.
Mimi mjomba siwezi bwana. Haki ya Mungu nakwambia hilo swala la sungusungu, mwili wangu mimi sio wa kuzurura usiku.
Uwezi kufanyaje?
Hiyo kazi siiwezi.
Sawa.
We hapo cha kufanya mjomba, lipa hela kwa hao wengine wanaozunguka, wao wanalipwa mishahara yao, wanatulinda sisi.
Basi mimi nitasema hivi, mimi kwa sababu nipo kwenye mfuko wa wazee TASAF, huwa haiwezekani kabisa kwamba mimi nitashirikiana na sungusungu. Mimi natakiwa nikae nitumie pensheni yangu vizuri. Ina maana kesi hapo itakuja kwa kijana, na kijana mwenyewe ni nani anayekaa pale nyumbani? Ni wewe. Kwa hiyo kitendo cha wewe kushindwa kufanya kazi na sungusungu, basi wewe ndio utakuwa kiongozi wa wale nini wezi wanaoiba simu za watu. Mimi nitasema wewe IT, sawa, unatoa loki simu zote zilizokuwa na loki unaziflash.
Asa mjomba huko unafikia wapi sasa huko?
Ehe. Kwa sababu huwezi tu kukataa kazi, huwezi ukakataa kazi kiholela holela namna hiyo.
Sasa nimekataa kazi gani mjomba? Mimi ningeta
Kazi ya sungusungu na ukusanyaji takataka, unataka mimi nilipe 6,000, niwape sungusungu 3,000, niwape watu wataka 3,000, 6,000, na wewe upo.
basi sawa mjomba. Sawa mjomba. Mimi hapa. Mimi nitapambana. Nitajua mimi nitapata hata walau hata 3,000.
Swala sio 3,000.
Na wewe uweke 3,000.
Swala sio 3,000. Swala unatakiwa wewe ujiunge na jeshi la sungusungu.
Ah, mimi wataniua mjomba. Haki ya Mungu nakwambia, mimi wataniua mjomba.
Wewe kukua wakui hawakui, ila watakupeleka jela.
Mimi siwezi kuwa sungusungu bwana mjomba bwana.
Sawa? Wewe usipokuwa sungusungu unakuwa mfungwa.
Ah. Ah.
Yaani wewe usipokuwa sungusungu unakuwa mfungwa. Yaani mimi nitakachokifanya ni kueleza kwamba nakaa na jambazi nyumbani.
Mimi ndo maana nilimwambia yule mzee. Mimi yule mzee nilimwambia.
Nakaa na jambazi IT. Jambazi huyo anadukua mpaka dokumenti za serikali. Anadukua. Wewe unakuwa IT.
Ah.
Nasema na ushahidi nitatoa mimi.
We mjomba.
Wewe si unashindwa kulinda sungusungu?
Sasa sungusungu mimi naezi wapi mjomba? Mimi naezi wapi mambo haya jamani?
Wale wenzao wanawezaje? Wewe unafikiri kuna mcheza karate pale au kuna mcheza boxing pale? Wote tu wale mama zao baba zao wapo tu, hawana lolote, hawana mbele, hawana nyuma. Wale wenyewe usiku ukipiga panga kwenye ukuta wanakimbizana wote. Ila umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mkiwa wengi, kwenye wengi pana mengi, utajifunza vitu vingi. Inawezekana ukajifunza hata jinsi ya kuwa mwanaume. Sawa? Jiunge na sungusungu.
Ale mjomba anapenda kweli kunionea onea. Mzee kaja anataka hela ananiambia mimi nilinde nilinde, mimi si watakuja kuniua tu.
We bwana we. Kwa hiyo leo umeamua unikumbuke, si ndio? Hey, lakini ni muda mrefu sijakuona. Haya bwana, nashukuru. Kwa hiyo lini utakuja kuniona? Muongo.
Fanya basi uje bwana, nimekumisi sana. Au wewe hujamisi kuiona sura yangu? Ndo hivyo. Yaani mimi nakuahidi ukija lazima unione safari hii. Haya. Sawa.
Yaani pisikali kama ile nakaa huku kwe. Lakini sawa. Habari za saizi?
Safi, karibu.
Asante, kwema.
Wewe.
Mbali huku. Haya. Ni kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi. Samani. Hapa ndo anakaa Nyanzira. Yaani mama Ikiramu.
Wewe nani?
Mimi naitwa Baba Ikiramu. Baba Ikiramu, mzazi mwenzake na Nyanzira. Au ukitaka kuniita jina lingine maarufu ndo la baba na mama, Ngogwa.
Ndio, nikusaidie nini?
Ngogwa. Aha. Jana nilikuwa nampigia simu akawa hapatikani. Alikuwa hapatikani. Sasa ni kwa sababu jambo lenyewe limekuwa la ghafla, halafu nikawa sina mawasiliano naye, nikaona bora nije direct kwa sababu niye ni binadamu, mnaweza mkanielewa. Sawa. Mimi nimepata changamoto kidogo, lakini sasa ukizingatia sisi wote ni binadamu, nikajua hata nikija direct mtanielewa. Mtanielewa.
Sijakuelewa bado. Yaani sijakuelewa.
Mimi ni babake na Ikiramu, mzazi mwenzake na Nyanzira. Yaani
Wewe ndio ulozaa naye.
mimi ndo nilozaa naye yule mtoto.
Wewe ndio ulomkimbia mtoto.
Hamna, ilitokeaga tu mistake. Tukawa tumekosana kosana kidogo, afu mimi uchumi ukayumba, ikabidi mimi nianze maisha yangu kule. Akawa ameniambia amepata bigi mmoja hivi mweusi mfupi amemuoa. Kwa hiyo na mimi nikawa nimemwambia basi blessing. Sasa hivi kuna changamoto imenikuta ya makazi. Umeona, kodi imenishinda, kwa hiyo sina uwezo wa kulipa kodi. Nikaona
Kuna ugeni.
nipo. Mama Ikramu huyo. Unang'aa.
Karibu.
Asante, unapendeza.
Mbona na mizigo tena?
Mabegi haya, mabegi yangu. Humu kuna nani? Humu kuna taulo langu, nani, blanketi la kujifunika pamoja na shuka na kamswaki kangu. Alafu humu ndo kuna nguo zangu za kubadilisha.
Ni unasafiri?
Hapana, kuna safiri niende wapi mimi na pa kusafiria? Nina kachangamoto kidogo kamenitokea pale nilipokuwa nakaa, kodi imenishinda. Umeona? Kwa hiyo nikaskuti, nikatafakari hapa, nikaona mtu wa kunisaidia kidogo mwenye moyo mzuri ni Mama Ikramu. Yaani Nyanzira unaweza ukanisaidia mimi nikapata sehemu ya kulala. Umeona, mje kunipa hata hifadhi nikae hata mwezi mmoja. Mmoja tu. Kwa sababu wakirudisha ile kampuni ya ujenzi wa barabara, wakirudisha tu vibarua na mimi napata hela.
Hapa kuna hifadhi. Nini shida?
Kwani kuna tatizo gani sisi tukusaidia?
Eti si ndio?
Kwa sababu humu ndani ni nyumba kubwa na ukiangalia tunakaa sisi wenyewe tu.
Umeona?
Kwa nini hivi vyumba vingine ambavyo hakai watu akakaa yeye kwa muda huu?
Brother, yani hata ukiangalia kwa sababu mimi na huyu tumezaa mtoto. Na maana sisi kama tuna kaunasaba, tuna kaundugu. Umeona? Kwa hiyo mshikaji wangu ni fadhili, mimi ni mwanaume mwenzio. Umeona? Nipe hifadhi. Nakomaaga sana, sema sasa hivi nimeyumba. Yaani mimi mwenyewe sio mtu wa kulialia sana, basi tu. Na maisha hayana formula, basi tu.
Kwa nikupe hifadhi kwangu. Kwa mwanamke wangu ambaye wewe umezaa naye.
Ni kwenu wewe. Nimezaa naye lakini hatuna hata urafiki tena. Kwa kimahusiano hamna.
Na unasemaje?
Mimi nasema kama unajua tumsaidie tu.
Sababu vyumba vipo.
Sio kwa sababu vyumba vipo, ila kwa sababu sisi ni binadamu.
Yaani Alafu sisi kama people kuna sehemu tutakutana tu. Hata kwa wale wanamuziki wanasema sisi kama people.
Sawa. Wewe unataka hifadhi? Muda gani umesema?
Nataka hata mwezi.
Tupate jibu la uhakika sasa. Ni mwezi na siku 10 au miezi miwili kabisa?
Vitu vyenyewe unajua vina garantia, lakini miezi miwili fresh.
Miezi miwili.
Miwili fresh.
Kwa utakaa hapa kwa muda wa miezi miwili. Wewe unasemaje?
Sawa tu, haina shida.
Sawa eh? Hilo halina shida. Wewe hapa umefika. Miezi miwili umesema?
Miezi miwili kama itatokea, kwa sababu chumba si kinakuwa kina mtu eti hakuna kina mtu. Au nikaipa kodi tu hapa hapa.
Kaka. Sasa unisaidie kunipelekea barua kwa HR, uiandike alafu ipeleke kwa HR. Nilizungumza naye kuhusu likizo, nikamwambia bado siko tayari, lakini sasa kuna changamoto imenikuta na ugeni. Niandikia miezi miwili, likizo ya miezi miwili. Nitakuwa nyumbani kwa miezi miwili. Kuanzia leo nitakuwa likizo. Haya, sawa kakaangu. Haya, nitashukuru sana. Haya. Sawa, hili swali limepita sasa mama.
Asante.
Sawa eh?
Sawa.
Limepita. Sasa wewe unatakiwa na ujiandae ili wewe uende kwa mama Vigwaza.
He? Vigwaza tena? Sasa Vigwaza mimi naenda kufanya nini?
Uende kwa mama Vigwaza kwa sababu unajua mama hayuko sawa, uzee unamsumbua. Ukae naye pale oma oma hizi mpaka nadhani ndani ya miezi miwili atakuwa sawa, mwenyewe ataendelea na shughuli zake, utarudi nyumbani kwako.
Nya.
Shida nini?
Samani. Kwa hiyo umu kwako tunabaki wawili.
Hapa tutakuwa mimi na wewe.
Mtube.
Hapa tutakuwa wawili hapa. Sisi kama people tutakuwa tunaishi hapa. Lazima tusaidiane sisi wanaume, leo kwangu kesho kwako. Sawa sawa.
Sawa.
Chukua mizigo sasa hii
Achana nayo. Sikia brother. Haina shida. Wewe umeomba likizo miezi miwili.
Ungempa huyu mizigo akuonyeshe chumba, yeye anajiandaa na msindikiza huyu. Sisi tutakuwepo.
Sikia. Nisikize sasa. Wewe si kama umeomba likizo, chili. Hiyo miezi miwili pumzika, kwa sababu umeonyesha hujapata likizo muda mrefu. Halafu huyu msafirishe aende kwa mama yako huko Vigwaza. Ni Vigwaza? Iko wapi hiyo?
Vigwaza Chalinze.
Chalinze, sio mbali hapo. Sanana anakuwa ashafika. Ngoja mimi nisake sehemu nyingine ya kukaa.
Hapa vyumba vipo.
Vipo naviona lakini havipangishwi hivyo. Asante sana mama kwa wema wako.
Mimi sipangishi na kufadhili, si kama alivyosema mama hiki.
Sisi ni kama people tutakutana.